Ngitunga kang baya alako ngitunga kang ata kajabu ere ngitunga kang mana wiya lo juara na namide ngitunga kang iye ye ini kon yawi apotu ngatekera apotu.
Asante PJ, thank you very much.
Karibu sana.
Tumpigie makofi mazuri Mheshimiwa Naisula. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Simutupatie ile ya high five bibi. Sasa usalimie mwingine, mwambie umesalimiwa na Sabina. Mheshimiwa, asante sana kwa kutukaribisha hapa. First Lady wa hapa na wabunge ambao wamefika hapa siku ya leo na wazazi ambao wako hapa na pia comrades, wanafunzi. Yangu yatakuwa machache kwa sababu mimi leo nilikuwa nikuwe Embu, lakini huyu mkarabati mnasikia akiitwa engineer alinipigia simu jana akaniambia kwanza nisiende Embu nifike hapa, alafu akani blackmail akaniambia tumeitwa na rafiki yako huyu mnaona hapa. Naisula tumekuwa na yeye miaka mingi sana, na ndio venye mumeambiwa wanafunzi, God can take you from anywhere. Huyu mheshimiwa tulikutana na yeye akiwa KBC na alikuwa mtangazaji kwa TV, na yeye alikuwa anajituma na anajitolea sana akiwa msichana tu mdogo. Wakati kulikuwa na peace caravans, yeye akienda akikuja hapa ground, alikuwa ananiacha kwa studio, alikuwa anafanya show kwa KBC ilikuwa inaitwa Good Morning Kenya. Mpigieni makofi mazuri. Na tukapendana tena, tukafika kwenye bunge tukakuwa pamoja, na sasa anaenda third term. Mtampatia third term kabisa? Nataka kuona third term nzuri ya Lesuuda. Ya pili, pia ni mama ambaye ni mjasiri sana, na wakati alituambia ya kwamba nataka kuja hapa ili tusupport wanafunzi, nikasema it's a good cause because it doesn't matter where you come from, kama wewe umetoka Central ama umetoka Samburu ama Coast ama Kalenjin. Nimeona hapa kwanza kutoka Wasomali, Waturkana, Wasamburu. This is Kenya and a picture of Kenya. Na nimefurahi sana kuona hata vile wamama wamejitolea. Tulikuwa na hiyo muziki and we have enjoyed na tungetaka kudance, lakini sola bwana imekuwa kali sana kidogo. But we are happy to come and support with the students. Yangu yatakuwa machache. Kwanza, to the students, thank you very much. Your organization hata mimi imenifunza. Nikirudi kule kwetu Murang'a, I will tell our students I have seen an initiative driven by the students themselves. Na ni vizuri vile mmechukua responsibility and you are the ones who have invited the leaders to come and support you. May God bless you so much. Thank you also for thinking about wale wanafunzi ambao hawajiwezi. And as we even try in parliament kuhakikisha kwamba pesa itawafikia, najua the new system ambayo sasa wanafunzi wa university wanapewa pesa, watu wanajaza katika kompyuta. Na hata tulikuwa tuna discuss na waheshimiwa pale, ukiulizwa maswali kama wewe ni mwanafunzi, make sure the way you answer your questions, kwa sababu it's computer generated. Please usiweke maneno ya juu sana. Ukiulizwa sijui nyumba, unasema mko na nyumba ya mawe. Put the lowest possible. Hiyo ni ukora ambayo ni mzuri, si ukora lakini ni ukweli, kwa sababu saa zingine hiyo kompyuta tu ina pick one item ambayo umesema, inakuweka kwa ile nafasi ya wale ambao wanajiweza and labda hauwezi pata hiyo pesa. Kwa hivyo leo tukiwa support pia as the new ones wakikuja, please train them on how to fill in that questionnaire when they are filling in hiyo maneno ya support ya university education. Kwa mama na wazee ambao wamekuja hapa kusupport wanafunzi wetu, niwaambie kama vile tumeambiwa masomo ni ya muhimu zaidi. Wengine wetu vile tumezaliwa kule tumetoka, mimi hata ndio nikutana na mheshimiwa kule kwenye KBC nikiwa student wa university, nilikuwa na act kwa TV. Na kabla ni act kwa TV, wale ambao ni wazee rika yangu na wameenda kidogo, kuna show ilikuwa inaitwa Tausi. Mimi nilikuwa na act kama Rehema wa Tausi hizo siku nikiwa university student, hata kabla ni join first year. Na nikawa sasa nafanya kazi alafu naenda university ili nijilipie shule. Then before that, kwenda Nairobi kutoka kwetu Ushago Murang'a, the first job nilifanya Nairobi nilikuwa ni housegirl. Lakini nilijitolea, nikaenda nikasoma, nimefanya degree ya kwanza, nimefanya masters ya kwanza, nimefanya ingine ya pili. And right now I am finishing my PhD. I'm already done with the course. Sasa ni kumalizana na ile project. So.
Kama vile mmeambiwa mkisema comrades, hata mimi naweza simama pale comrade, kwa sababu masomo hayaishi. Na ndio maana tumesema we will come and support you because we want you, as somebody said, it's one of your leaders. Kesho ninyi ndio mtakaa pale. Kesho nyinyi ndio madaktari, nyinyi ndio mainjinia, nyinyi ndio waheshimiwa. We can also get a future president from Samburu. Kwa sababu wakati itafika, si maneno ya ile siasa umepiga sana ama kabila yako ama nyinyi ni wengi aje, ni ile fikra uko nayo ya uongozi katika nchi ya Kenya. Na kwa hivyo mimi naomba sana sana vijana, even as we engage in the social media, let us support this leadership. Mtu kama mama mheshimiwa vile amewashikilia, na nyinyi pia mnamshikilia, mtafanya hivyo? Nimemwambia nilikuwa niende huko Embu na sasa sitaenda. Nilikuwa pia naenda kutafuta kura huko. Kwa hivyo kama mko na comrades, hamuna kura za huko, kuna mzee wetu anaitwa Muthende, mwambie comrades wampatie hiyo vote. Hiyo ndio mtakuwa mmenisaidia, na mimi nimekuja kuwasaidia na nyinyi mnisaidie pia. Sio lazima upige kura hapo, lakini si mko na comrades pale? Kwa sababu tunataka nchi iendelee na tunataka wale viongozi watakuja wawe ni viongozi ambao wako na utu, viongozi ambao wanaweza pia shikilia watoto wetu na vijana wetu, ili kesho tukiondoka pia kuwe na vijana na viongozi ambao watakuwa wanafikiria wengine. Mimi yangu nitafikisha hapo. Mungu awabariki sana, na nitarudi hapa Samburu. Nilikuja siku nyingine tukafanya harambee ya wamama. Leo nimekuja kwa sababu ya nyinyi vijana wetu, na nitarudi tena na tena. Mungu awabariki sana. And my sister, asante kwa kazi nzuri. Na sio hapa, huyu hata kwenye bunge anatukalia sana huyu. Wakati imefika ni maneno ya Samburu, anasema nyinyi ndio wa kwanza. Naambia wewe Sabina, nyamaza sasa, sisi ni wakati wetu. Kwa hivyo mumshikilie na maombi na pia wakati wa kupiga kura. Huyu ni third term ama si third term? Ni third term. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante, tumpigie makofi mazuri. Tunapenda wageni na tomono kunda na wine ngoresho tene matosho kutunga ngek. Ashe oleng. Ningependa kusema asante sana Mheshimiwa Sabina. Hii si mara ya kwanza. I think hapa umekuja mara tumefanya harambee vijana, umekuja hapa mara mingi. Tunakushukuru sana. Unaweza kaa kabisa. Tunajua vile ya kukuweka akae hapa. Tanaka. Labarno.